Habari ya jioni watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Kule Embu County kwenye eneo bunge la Mbeere North mambo yanazidi kuchemka. Campaign zinazidi kupamba moto. Rigathi Gachagua yuko pande hii, naye Kithure Kindiki yuko pande ile ingine. Na kitu kimoja watazamaji wangu ambacho nimekuja kujifunza na hizi kampeni zinaendelea kushuhudiwa kule Mbeere North ni kwamba pale Mlima Kenya sasa hivi hakuna kiongozi ambaye amekuja kukubalika pale ground kama Rigathi Gachagua. Na serikali ya William Samoei Ruto najua imekuwa inatumia kila mbinu ambayo inaweza ili kumdhibiti huyu Rigathi Gachagua asiendelee kuwa kikwazo, asiendelee kuwa tishio kwa utawala wa William Samoei Ruto tunapoelekea pale mwaka wa 2027. Sasa hivi watazamaji wangu, katika hizi kampeni ambazo zinaendelea kule Mbeere North, William Samoei Ruto amejionea tayari pale mambo ni one term. Rigathi Gachagua amekubalika pale ground kuliko hata wao viongozi wa serikali ambao wanaongozwa na Kithure Kindiki, Waziri Ruku pamoja na Cecily Mbarire. Rigathi Gachagua ambaye walidhani ya kwamba watammaliza kisiasa, watamuondoa kabisa kwenye ulingo wa kisiasa, ndio huyo Rigathi Gachagua ambaye ndio kingpin wa Mlima Kenya sasa hivi. Kumdhibiti imekuwa ni shida, sio mara moja, sio mara mbili. Rigathi Gachagua amekuwa akivamiwa na goons, amekuwa akivamiwa kanisani, anavamiwa akiwa kwenye mazishi, anavamiwa akiwa kwenye mikutano zake za kisiasa. Hiyo yote ni kuendelea kumweka Rigathi Gachagua uoga na asiendelee kuikosoa na kuikashifu serikali ya Kenya Kwanza. Lakini watazamaji wangu, naye Rigathi Gachagua amesimama ngangari, yeye anaendeleza kampeni zake kule Mlima Kenya za kumfanya William Samoei Ruto akuwe one term president. Na sasa hapa Mbeere North, watazamaji wangu, ndio sasa wameanza kupimana nguvu vizuri na huu utawala wa William Samoei Ruto. Je, ni nani ambaye ataenda nyumbani na hii nafasi ya ubunge pale kwenye eneo bunge la Mbeere North? Je, ni huyu Newton Karish kutoka kwenye upande wa upinzani ama wa United Opposition, ama huyu mwingine wa UDA, huyu ambaye anajulikana kama Leonard Wamuthende? Watazamaji wangu, mambo sasa hivi sio rahisi kwa upande wa William Samoei Ruto kwa sababu ground inaonekana kumkubali huyu kiongozi kutoka kwenye upande wa United Opposition. Mlima Kenya imeamua haitaki kujihusisha na kiongozi yoyote, haitaki kujihusisha na candidate wa UDA kwa sababu candidate wa UDA na serikali ya Kenya Kwanza hao ni kitu kimoja. Na unajua sasa hivi watazamaji wangu, utawala wa William Samoei Ruto umekuwa ukipingwa, umekuwa ukikataliwa. Na siku ya leo watazamaji wangu, kuna ujumbe ambao Rigathi Gachagua ameweza kuzungumza, na ni kama unajua Rigathi Gachagua yeye hadhi yake ya kisiasa ya campaign huwezi kuilinganisha na ya Kithure Kindiki. Rigathi Gachagua amemwambia William Samoei Ruto yeye mwenyewe aende pale ground, wasumbuane kwenye hizo campaign ama hizo by elections za pale Mbeere North. Awache kumtumia hawa wafanyikazi wake kina Kindiki, kina Ruku, kina Cecily Mbarire kwa sababu hao hawamuwezi. Yeye anaweza tu kung'ang'ana na William Samoei Ruto pale ground. Lakini unajua naye William Samoei Ruto hawezi kutoboa. Kama hawa wa Mlima Kenya wameshindwa, yeye ambaye sio wa Mlima Kenya atakuja kutoboa kweli? Watazamaji wangu, nataka niwapeleke pale ground muweze kujionea vile hali ilivyo, vile ambavyo maelfu wanajizidi kujitokeza kwenye kampeni za Rigathi Gachagua na United Opposition, na vile ambavyo Rigathi Gachagua anazidi kukaribishwa kwa uzuri. Kuna video ambazo zimekuwa zikienea kwa mitandao ya kijamii zikionyeshana vile ambavyo wale viongozi wengine kutoka kwenye upande wa serikali wanatumia pesa mingi ili kuwalipa wananchi wahudhurie zile mikutano zao. Lakini ukiangalia kwenye upande wa Rigathi Gachagua, watazamaji wangu, hapo hakuna mtu wa kulipwa. Rigathi Gachagua hahitaji kulipa mtu yoyote ahudhurie mikutano zake kwa sababu wanajitokeza kwa hiari yao. Wamekuja kumpenda Rigathi Gachagua kabla hata hajawapatia lolote, kwa sababu Rigathi Gachagua ndio msema kweli, ndio mtetezi wa wananchi, ndio amekuwa akisikiza ground, ndio amekuwa akitetea matakwa ya wananchi kuliko hata vile ambavyo viongozi wengine wamekuja pale ground sasa hivi dakika ya mwisho wakati wanajifanya kumkambenia huyu Wamuthende. Hebu jionee vile hali ilivyo sasa hivi pale kwa ground, watazamaji wangu, na kabla sijawekea hii video na waomba wewe mtazamaji wangu, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, post ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Thurai Muthende ni mundu uretwo Cecily Mbarire. Ni mumwici twayava na mu muthenya wingi twokite na mundu ugwitwo ti Kasongo na mwanegenera mwanda mucio mbere ya Kasongo ni ava niguo gatiguo kiaugite ui thurai Muthende ko nigetha ndakabutwo wira tako wira ucio mutethagia kuo ndi mutethekete na Cecily guku bai kari.
Ni mutethi guku. Aende asiende? Aende asiende? Aende asiende? Riu arauga mwona mwarega kuthura Muthende ati kene akuvutwo wira kwa UDA, na turauga avutwo wira ucio nundu averwo wira wa gavana athura wira wa UDA akirathie Nairobi. Aende asiende? Aende asiende? Wangapi wanasema aende, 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 aende? Tondu kindu kia mbere we Cecily, we kamera ya Cecily iko ina guku niende twire Cecily kaundu. Mwi tayari? Mwi tayari? Tufanye hivi. Wewe Cecily, wewe. Wewe Cecily, wewe. Wewe unatuletea Muthende. Wewe unatuletea Muthende. Na unajua vizuri sana tulikupea kazi ya governor ukaenda kufanya kazi ya chama Nairobi. Tunataka ufutwe kazi ndio urudi ufanye kazi ya governor. Si ni ukweli? Goko mwena mai makurima. Mwena mai makurima. Mwena ndawa thibitari. Mwena ndawa thibitari. Wana mwavewa 500 ingigura ndawa ciigana andu etu bai. Mweri 27 mwengate Cecily gitiri giake kia UDA. Nimukungitethereria bau? Mutafukuza yeye na kuchagua Karish. Wangapi watafukuza yeye? Watafukuza yeye. Number 2, niregwire mundu agitwa Ruku ati athiite kuria thiini wa TV etagwo NTV, akathie akaruma Karish, akauga ati Karish ndagũkinya mbunge tondu ni atuthakagira ngita. Ta imagine bairuku we na tuyakurerue na tugakuona ugikura thaa ino ukinyitie buaba tondu nuraverwo giti kia JB Muturi. Aende asiende? Aende asiende? Aende asiende? Wacha tuambie Ruku kitu. Kamera ya Ruku ni hii, si ndio? Wewe Ruku wewe. Wewe Ruku wewe. Wewe Ruku wewe. Wewe Ruku wewe. Wachana na Karish. Wachana na Karish. Gitio kia Mumbere Kenya ng'ima nundu wa muthuri wetagwa Karish. Atwinirite nyimbo cia unduire nginya tukamenya mbere na tukamitia. Niguo gateguo ni mukumucokeria ngatho bai. Ni mukumucokeria ngatho. Ni kumucokeria ngatho. Wangapi watachagua Karish, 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 Karish?
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi pale ground kule kwenye eneo bunge la Mbeere North. Kithure Kindiki akiwa pande ile, naye Rigathi Gachagua yuko pande hii ingine. Akitoka huko naye unaona Rigathi Gachagua anaenda huko. So sasa hivi wanabadilishana, ingawaje hawajakutana kwenye uwanja moja, lakini kulingana na vile hali inaendelea kushuhudiwa sasa hivi ni kama UDA haitakipata hiki kiti cha ubunge pale kwenye eneo bunge la Mbeere North. Maeneo mengine watazamaji wangu kama kule Malava pia siasa zinaendelea siku ya leo, kampeni zinaendelea kule kwenye maeneo ya Kasipul kule Homa Bay County. Pia ni hivyo hivyo, kampeni zimeanza kuchacha kwa sababu sasa uchaguzi wa by elections unakaribia tarehe 27, ndio sasa wananchi watakuwa wanaingia kwenye hizi by elections ili kuchagua hawa viongozi wapya baada ya hizo nafasi zao kubaki bila viongozi. Kuna wale ambao waliaga dunia, kuna wale ambao walijiunga na serikali, na kwa hivyo hizo nafasi hazikuwa na mtu yote wa kushikilia. Nitakwambia hapo watazamaji wangu, lakini msiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha. Kabla ya kutamatisha watazamaji wangu, nawakumbusha mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa mkuwe wa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha, na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.